Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana. Tupo mubashara kutokea Dandora. Posta Rangers yupo nyumbani siku ya leo, mwanamvinyo Tusker FC yupo ugenini katika SportPesa League msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Wanashuka tayari dimbani hapa kuja kuvana kabisa. Manahodha wa timu zote mbili ndio ambao wanaongoza vikosi vyao, na tena urafiki ni kazi mwanzo mwisho. Posta Rangers mfumo wa 4-3-3 ameyari kufanya mabadiliko matatu kwenye Sami Omolo Pamzo aliwahi kuwa kocha kwa faida ya Tusker FC, sasa yupo kwa faida. Picha kumbukumbu wamekubaliana. Pilato wakati siku ya leo ni Peter Kimani. Charles Okere naye pia anapiga mfumo wa 4 kwa faida ya Tusker FC. Godney Mso tayari amepoteza mechi yake ya kwanza, sasa amesema wamefanya mazoezi kurekebisha. Pembeni kwake Caleb Olilo Kalwes, Brian Otieno Chonjo anaingia nayo mali ile, bado anayo Brian kwake Lokuam, inaguswa kwanza ile, Eliud Lokuam. Kila mtu anaishi kwa anachokiamini. Eliud Lokuam aliyepewa nafasi siku ya leo kwanza kwenye kikosi cha Posta Rangers anawatanguliza mapema kabisa wananyaraka hapa. Alipo Brian Yahama atafurahi kwa anacho. Caleb Olilo Kalwes alianzisha pembeni, Brian Otieno Chonjo akamola Eliud Lokuam kaiunganisha uzuri. Hiyo step moja kuweza kurudi nyuma, tayari ilikuwa imemtoa timing. Linda lango Brian Opondo anajitengenezea nafasi kwa Caleb Olilo Kalwes, naletwa ndani nafasi ile, Eliud Lokuam hii leo ana jambo lake. Tusker FC wameatimba, Tusker FC wameakanyaga, kichapo chao kinaendelea na ni yule yule Eliud Lokuam anakwenda kuadhibu kwa mara nyingine. Wanajiweka mkutano haraka haraka, mkutano wa jamii ambayo ilichangisha karo mtoto akasome. Mtoto amefika Nairobi, ameona sherehe, ameacha masomo. Sasa wanapanga njama za kurudisha hela zao. Watakuwa makali kiasi gani? Caleb Olilo alipiga 1-2 nzuri na Brian Otieno alikuwa peke yake. Eliud Lokuam, he just needed to guide the ball to the net, na ndicho alichokifanya. Aliulekeza mpira tu kwenye nyavu zile, nyavu zikatetema, ishara kuwa wametangulia tena na nyaraka. Sami Pamzo Mola amegeuza Posta Rangers, sasa inatisha hapa, lazima ulizwe anafanya nini. Anao bado Crispin Rambo Otieno, jaribu kunyanyua kwake Eric Kapaito. Sasa Kapaito, Eric Mugi Kapaito ndio anakuwa mchezaji ambaye anafunga goli la kwanza kwa timu ya Tusker FC msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Ndio finishing zake Eric Kapaito, timing zake huwa best kabisa. Alitengenezewa nafasi nzuri ile na akaunyanyua tu juu yake Freddy Kotinda Odhiambo. Eric Kapaito Mugi alichanjiwa uzuri tu na alipiga rana akaunyanyua tu juu ni lango wa Posta Rangers. Dogo anapunguza deficit ya magoli ile ambayo ilikuwepo kutoka mawili sasa moja. Jackson Duang pembeni kwake Maxwell Udada Udundo sasa anaipata Brian Otieno Chonjo. Brian Otieno Chonjo naye ilipigwa kati na kati Ikamfikia mali uzuri, akajiamini, confidence kati ya mabeki wanne, lakini finishing yake ndio haikuwa bora, lakini confidence nayo ilikuwa juu kweli kweli, kujiamini kwa Crispin Rambo amemtafuta Eric Kapaito. Sasa Kapaito alichokifanya kipindi cha kwanza, lakini ulikuwa umepaa juu, pressure ilikuwa mingi ambayo ilikuwa inamwandama kutoka kwa Faustino Jambo Samaki, naye aitaka Trevor, amepewa mali Trevor Omondi pembeni kwake Caleb Olilo, anaichanja cross ndani, kichwa kile letwa ndani uzuri. Sasa jaribu kuondoka na mali ile, tafuta pa kupiga pass. Trevor amegeresha, amekwenda chini. Peter Waweru Kamako amesema weka hapo, aje ingia ndani. Charles Mwanyi Saramu tayari alikuwa amekubali matokeo, anaitaka pia Crucial. Trevor anaambua haija kwenda ndani hiyo, imekula chuma ikatoka tu. Mchezo mzuri katika mechi yake ya kwanza, mechi ya pili hii piga foul nzuri kweli kweli, good technique, good power, good precision. Alma Nusra tu. Vincent Crucial wa Sambo. Oh, pasi inapigwa maridadi kabisa kwake Caleb Olilo Kalue. Sasa ataifanyia nini? Anaichanja kwa upesi. Lokwam! Oh! Mekula mlingoti ile. Good breakthrough, good transition. Sami nyavuni. Caleb Olilo ana jicho la tatu. Lokwam anaitaka hat-trick pakubwa. Anajiunga na wachezaji ambao wamefunga mabao mawili mpaka sasa kwa faida ya Brian Michira. Alama zao tatu za kwanza. Dennis Walo Chieng anaileta ndani huku, jaribu kutuliza nafasi ile. Kati Swekesa tuliza katika eneo la hatari, ni shoti yake Lupa na El Professor Peter Waweru Kamako anaashiria kuwa mchezo umetamatikia hapo. Pigo jingine analipata Tusker FC, lakini Trevor anaendelea kung'aa kama alivyong'aa katika Eric Kapaito amefungua akaunti yake ya magoli na akaunti ya Tusker, lakini haikuwa enough, haikutosha kabisa. Sami Omolo Pamzo ameuanza msimu mzuri. Eliud Lokwam ndio ambaye amehusika kuangamio. Wameingia katika genge, wametoka wakiwa chakari na hawajalipa chochote. Wameipata burudani kwa wapi wamekosea. Imetamatikia Posta Rangers mawili Tusker FC 1. Mekuwa na mibeki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.